Idi Amin Dada. Idi Amin Dada alizaliwa mwaka wa 1925 katika jiji cha Koboko, kaskazini mwa Uganda katika kabila la Kakwa. Alijiunga na jeshi la Uingereza mnamo miaka ya 1940 akipanda cheo hadi kuwa askari wa juu katika jeshi la ulinzi la Uganda baada ya uhuru wa nchi mwaka wa 1962. Amin alikuwa mrefu na mwenye nguvu, sifa nazo zilizomsaidia katika kupanda kwa madaraka yake katika jeshi. Mwaka wa 1971, wakati Rais Milton Obote alipokuwa nje ya nchi, Idi Amin aliongoza mapinduzi ya kijeshi na kuchukua madaraka ya Uganda. Alijitangaza kuwa rais wa Uganda, akianza utawala wake wa miaka 8 uliojaa hofu na giza mnene. Amin alijifanya kuwa mkombozi wa wananchi, lakini kwa haraka tu aligeuka na kuwa mnyanyasaji wa wananchi wa Uganda. Idi Amin alijulikana kwa utawala wake wa kikatili na mauaji ya raia wake. Inakadiriwa kuwa watu kati ya 350,000 walipoteza maisha yao chini ya utawala wake Amin. Alianzisha kamata kamata dhidi ya wapinzani wake wa kisiasa, wanajeshi wenzake na pia watu wa makabila mengine, akitumia vikosi vya usalama kuwatesa na kuwaua. Hali hii ilileta hofu kubwa nchini ambapo wananchi waliishi kwa wasiwasi na hofu ya maisha yao. Mnamo wa mwaka 1972, Amin aliamuru watu wa asili ya Kihindi kuondoka nchini Uganda ndani ya siku 90, huku akidai kuwa walikuwa wakidhibiti uchumi wa nchi kwa wakati huo. Hatua hii ilisababisha kuanguka kwa uchumi wa Uganda, kwani biashara nyingi zilifungwa na uchumi kuporomoka. Wakati huo huo, Amin alichukua mali zao na kuwagawia wafuasi wake wa kisiasa na wanajeshi ambao hawakuwa na ujuzi wa kuziendesha biashara hizo mbele kwa manufaa ya Uganda. Idi Amin alijaribu kujijengea sifa katika medani za kimataifa. Alijitangaza kuwa Conqueror of the British Empire na alijaribu kuanzisha mahusiano na viongozi wa nchi za Kiarabu na zile za Kiafrika. Hata hivyo, utawala wake uligubikwa na ukatili na uvunjaji wa haki za kibinadamu uliwafanya watu wengi kumuepuka. Aidha, alikuwa na uhusiano wa karibu na viongozi kama vile Muammar Gaddafi wa Libya na Yasser Arafat wa Palestina. Mwaka wa 1978, Idi Amin alivamia Tanzania kwa lengo la kuteka eneo la Kagera. Rais wa Tanzania wa wakati huo, Julius Nyerere, alijibu kwa kushambulia Uganda. Mnamo mwaka 1979, majeshi ya Tanzania yalishirikiana na vikosi vya upinzani vya Uganda na kufanikiwa kumuondoa Idi Amin Dada madarakani. Mapigano hayo yalileta uharibifu mkubwa na kusababisha vifo vya maelfu kwa maelfu ya wananchi.
Baada ya kuondolewa madarakani, Idi Amin alikimbilia Libya na baadaye Saudi Arabia ambako aliishi maisha ya uhamishoni hadi kifo chake mwaka wa 2003. Hadi mwisho wa maisha yake hakuwahi kuomba msamaha kwa uhalifu aliyoutenda dhidi ya wananchi wa Uganda. Amin alijaribu kuishi maisha ya kawaida, lakini kivuli cha vitendo vyake vya kikatili kilimfuata popote alipoenda. Urithi wa Idi Amin unaendelea kuwa na athari katika historia ya Uganda. Utawala wake wa kikatili ulileta machungu kwa maelfu ya wananchi na kudhoofisha maendeleo nchini humo. Hata hivyo, hadithi yake inabaki kuwa onyo kwa viongozi wengine juu ya matumizi mabaya ya madaraka na umuhimu wa kuheshimu haki za kibinadamu. Ama kweli, Uganda imejifunza kutokana na makosa hayo na kujaribu kujenga nchi iliyo bora zaidi kwa vizazi vilivyo na vile vijavyo. Hii ni hadithi ya Idi Amin Dada.